Juma au Sala, ngoja hapa mtaulizana maswali mengi, lakini ukweli wa ishu ya Selemani uko hivi. Juma au Sala, unapokwenda dukani kwenda kununua nguo, ili nguo iwe ya kwako, si itabidi unegotiate na muuzaji afu mlipane, ndio utasema hii nguo ni ya kwangu.
Yeah. Yeah.
Mnaweza mkakubaliana kwamba hii nguo ni shilingi 5,000 afu ukaondoka nayo pasipo kulipa, si atakukamata kama mwizi kama hujalipa.
Yeah. Ile 5,000. Yeah.
Ndo situation ya Selemani Mwalimu na Simba. Kilichotokea ni kwamba wawakilishi wa Selemani Mwalimu, of course wapo wawakilishi wawili, lakini mwakilishi mmoja alisafiri mpaka kwenda Wydad.
Mm.
Moja kati ya ajenda ambayo alikwenda nayo ni kwamba tunataka huyu mchezaji aendelee kubaki Simba kwa mkopo
Mm.
kwa sababu kuna AFCON inakuja.
Mm.
Tunaona Simba ni sehemu sahihi ambayo itampa muda mwingi wa kucheza ili aweze kupata nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Wakati wanafika Wydad, kwenye meza ya Wydad kulikuwa kuna ofa inatoka Katari ambayo inamhitaji Selemani Mwalimu, ambayo ilikuwa ni ofa ya dola 350,000 kumuuza moja kwa moja. Unajua tunapozungumza sasa hivi Selemani amebakiza mkataba wa miaka miwili na nusu na Wydad.
Miaka miwili na nusu.
Na alikuwa kwa sababu alisaini mkataba wa miaka 4 na nusu, sio?
Ndio.
Mpaka 2029.
Miaka minne na nusu. Ya, sahihi. Kwa hiyo sasa hivi amebakiza miaka miwili na nusu. Kwa hiyo bado wao wanamiliki ule mchezaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna ofa ya dola 350,000. Alichozungumza Evans kwamba kuna mabadiliko ya marais ni kweli.
Mm.
Mwakilishi aliyeenda kule alimkuta rais wa zamani. Na baada ya makubaliano kufikiwa, I mean kuingia hayo makubaliano, rais alibadilika.
Mm.
Sasa makubaliano yalikuwa hivi, baada ya kuomba wale wawakilishi kwamba tunaona mchezaji aendelee kubaki Simba Tanzania kwa sababu kuna AFCON na nini, atapata nafasi ya kucheza, inawezekana akienda Katari asiadapt haraka akaja akakosa nafasi ya kucheza AFCON. Wydad wakaelewa na wakakubali kwamba mtatupa dola 50,000 Simba, si ndio? Mtatupa dola 50,000 kwa ajili ya mkopo wa msimu mzima, na hiyo pesa inatakiwa kulipwa, yani mwisho ni tarehe 31 mwezi huu, isizidi tarehe 31 mwezi huu, kwa maana ya mwisho wa mwezi.
Tarehe 31.
Kosa la Simba liko wapi?
Ndio.
Mm.
Kosa la Simba limekuja kwamba wamemtambulisha mchezaji pasipo kulipa pesa dola 50,000.
Wakiwa hawajalipa.
Ambao ni sana milioni 130.
Yes. Kwa hiyo unajua maana definition au tafsiri ya hii kitu ni kwamba Wydad kweli walikubaliana na Simba dola 50,000, lakini hiyo pesa mbona haijaingia?
Alafu ninyi mnamtangaza?
Afu ninyi mnamtangaza, ina maana
Si ndo ulisema mwisho tarehe 30?
tarehe 31.
Ambayo bado haijafika.
Sasa kwa nini, yani ina maana Simba walitakiwa kama wanataka kumtambulisha sasa hivi wangelipa kwanza.
Kosa ni kumtangaza kabla ya kulipa.
Yani tarehe 31 ni deadline. Kwa kama wewe unataka kumtangaza mapema lipa.
Okay. Okay.
Yani sio kama deadline ikiwa ni tarehe 31 lazima ulipe hiyo tarehe 31. Hapana, hapa katikati ukipata unaweza ukamaliza mchezaji akawa ni wa kwako. Kwa kosa la Simba ni kumtambulisha mchezaji pasipo kulipa pesa. Sasa maana yake ni nini? Wydad wanabaki kwenye mabano kwamba huyu mchezaji tayari ametambulishwa Simba. Ina maana kitendo cha kutambulishwa Simba kwamba tumefikia makubaliano mwaka mmoja, umeziba masoko mengine. What if ikitokea tarehe 31 imefika Simba wamekosa hela
Na watu wengine wanamtaka mchezaji.
na watu wengine wanamtaka? Ina maana umefunga masoko kabla ya wewe kuwa na assurance kwamba umemalizana na klabu. Kwa that's why Wydad wakalipua ile barua. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi ili kumaliza huu mgogoro ni Simba kuchukua dola 50,000 kwenda kuweka. Afu issue ya Sele itakuwa imemalizika.
Na niliambiwa Simba walifuta hiyo nani?
Hiyo ndiyo situation iliyokuwepo kwenye issue ya Selemani na Simba.
Na in fact Simba wamekosea.
Okay. Okay.
Sasa unamtambulisha vipi mtu hamjamalizana?
Hansi, kwa ulivyoelezea wewe hapa inaonyesha kwamba changamoto ni Simba kumtambulisha mchezaji kabla ya kulipa pesa, which is well and good. Maana yake sio issue kwamba uongozi uliotoka haukutoa taarifa kwa uongozi uliopo.
Yeah, exactly. Mabadiliko ya marais yapo, lakini sasa rais anavotoka si anaacha ripoti?
Hicho yes, hapo ndo nilikuwa nataka tukubaliane hapo. Definitely, yes.
Yani hata kocha anavofukuzwa au anavoondoka lazima atengeneze ripoti kwa ajili ya kumsaidia kocha anayefanyaje.
Anaifuata.
Kwa hiyo hata rais anayeondoka lazima atengeneze ripoti. Kwa hiyo si vitu ambavyo viko kwenye mfumo.
Yes.
Kwa rais aliyekuja amekuta hivi na hivi. Sasa inawezekana naye rais kaingia na mchecheto wake au na misimamo yake kwamba kitu hiki hakiwezi kufanyika kabla ya hichi akijafanyika. Kwa shida ya Simba ni kumtambulisha mchezaji kabla hawajalipa pesa.
Okay, hilo nakubaliana nalo. Na mimi ningekuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba uongozi uliotoka haukukabidhisha document kwa uongozi ambao upo, kwa sababu kama wewe ni president wa timu, maana yake unatakiwa kujua kila kitu kuhusiana na wachezaji wa timu.
Yeah.
Sawa. Sasa inawezekana vipi mchezaji ambaye ni mchezaji wako yuko sehemu kwa mkopo na unajua mkataba, kwa sababu mapresident wote huwa wanajua mikataba ya wachezaji wote waliokuwa nao, aliyepo kwa mkopo, anayesalia kwenye timu. Kwa hiyo issue labda iwe hiyo kwamba wao wamewahi kumtambulisha mchezaji kabla ya kulipa pesa, lakini kitu ambacho mimi nilikuwa napingana nacho ni kuniaminisha kwamba uongozi uliotoka walikubaliana wao, kwa sababu yule kiongozi aliyotoka hakukubaliana yeye binafsi, ilikuwa ni kwa maslahi ya timu. Kwa maana yake kama unaondoka, yale makubaliano hauendi nayo nyumbani, yanabaki kusalia pale ili uongozi unaokuja wajue kwamba kuna nini kinaendelea baina ya mchezaji.
Kifupi ni issue zinazomalizika kiofisi.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo wanalipa lini sasa?
Simba si wana uwezo kulipa hiyo milioni 130?
Si ndio maana
Bado wako ndani ya muda.
Hakuna shida.
Walipe.
Eh?
Bado wako ndani ya muda.
Si ndio maana walikubaliana.
Kwa hiyo Juma amesema wamefuta ile posti.
Haipo.
Wamefuta.
Ndo kosa hilo.
Haipo.
Yani hilo ndo kosa hilo.
Sasa wao kama wako sawa mbona wamefuta?
Yani hilo ndo kosa.
Ha? Si nimeona jana watu wanasema kwamba Simba wako sawa, imekuwaje wamefuta?
Unamtambulisha vipi mtu hujalipa?
Kama wako sawa. Yaani kama mimi kama uongozi wa Wydad walikuwa wao ndo wamekosea, maana sisi tungestiki kwenye tunachokiamini kwamba tuko sawa tulivyokubaliana.
Exactly.
Kama umefuta maana yake unakubali kwamba wewe kuna sehemu umefanyaje?
Umekosea.
Umekosea.
Na Wydad wamechapisha baada ya kuona posti ya Simba. Ina maana Simba kuposti ni official. Ni kweli walikuwa wanaona taarifa mtandaoni kwamba Wydad amemalizana na Simba. Hizo hawawezi kureact kwa sababu sio official kutoka kwenye club.
Yeah.
Lakini kitendo cha Simba kuposti kwamba tayari huyu ni mtu wetu kwa mwaka mmoja, lazima kule.
Hiyo iliwastuka kidogo Wydad. Yaani Wydad yeah.
Hata ungekuwa wewe Vance,
Mbona tunaibiwa nje?
Watu wanaona hapa tunaibiwa mchana.
Hiyo sasa hiyo ndio mambo ya nani Kizito Mbano. Yuko nyumbani kwake anaona vitu kwenye TV anatumia jina lake. Okay, basi watapandisha siku nyingine baada ya kulipa.
No, nimeambiwa hapa, mtu ameniambia bwana posti bado ipo. Mtu kaniambia hapa.
Mbona mimi niko kwenye ukurasa wa Simba hapa?
Sasa Juma wewe ulitoa wapi hiyo nani?
We Simba, we ya kufuta umeitoa wapi?
Nimesema nimesikia Simba wamefuta ndo.
Au waliarchive wakairudisha?
Yote inawezekana.
Au wajalipa.
Kuna wakati ilikuwa haionekani eh.
Jana bado kuna muda sikuiona sasa tena.
Kwa sababu unajua sasa hivi kuna option unaweza kuarchive kitu afu kishasikia watu wanazungumza ukakirudisha.
Kama au kama
Hii hapa, hii hapa.
Ipo.
umeclear.
Inawezekana makubaliano yamefikiwa.
Possibly kwani si ni vitu vidogo tu hivyo.
Baada ya jambo kuwa zito kidogo.
Kwa sababu mimi siamini kwamba Wydad wanamhitaji sana Selemani Mwalimu, lakini wanahitaji kusimamia kile ambacho wamekubaliana nacho.
Ni kweli.
Kwa hiyo malipo yafanyike, mchezaji aendelee kusalia.
Na kwa performance aliyokuwa nayo kuendelea kusalia Msimbazi, maanake Simba matarajio bado ni makubwa, viongozi wana imani, technical staff bado wana imani na mwalimu kwamba atafanya zaidi, na umemwona msimu uliopita amefunga magoli mwalimu, ndo alikuwa amesimama pale juu baada ya kina Mukwala kuondoka. Uliridhishwa?
Alisimama baadaye akawa acheze, anacheza Mpanzu alikuwa anacheza kama false number 9.
Ndio. Ndio.
Of course mimi nilikuwa na matarajio makubwa sana kwa Selemani Mwalimu. Mpaka sasa hivi hajafika kwenye kile kiwango ambacho mimi nilikuwa natarajia kumuona, kwa sababu ni striker mzuri. Changamoto yake ni finishing tu, lakini sio kwamba ni mshambuliaji mbaya. Kuna vitu vingi anavifanya ambavyo viko vizuri. Naamini kwa sababu Steve Barker ni mmoja kati ya makocha ambao wanaweza kumdevelop mtu kwa age ya Selemani Mwalimu. Unajua yule hakwenda Wydad kwa bahati mbaya, kuna kitu watu waliona kwake, unaelewa?
Na ndio kitu ambacho sasa hivi ukimuona Selemani anacheza unagundua kuna vitu vichache sana vya msingi ambavyo anatakiwa kuviongeza ili kuwa mshambuliaji hatari. Kwa hiyo msimu uliopita kwenye ligi ameisaidia Simba pia kwa namna yake pia, ingawa pia huu msimu naamini challenge itakuwa kubwa kwa sababu Simba pia wataleta mshambuliaji mwingine.
Vitu vichache vya kuviongeza kama nini?
Ni finishing tu, kwa sababu tunazungumzia kwamba alikuwa anakosa sana magoli. Huwezi kukosa magoli kama hujui namna ya kujiposition. Maana yake unakuwepo kwenye eneo sahihi, unafanya mikimbio sahihi, lakini changamoto ni wewe kuwa goalgetter, kujua kwamba huu mpira ni upeleke kushoto, ni upeleke kulia. Ndio kitu ambacho Selemani kilikuwa kinampa shida, lakini ni mchezaji mzuri, anajua namna ya kulink up, anajua namna ya kuwachenga watu, kusimama kwenye position. Kwa hiyo ninachotaka kuamini kwamba sisi anatusikia na hata benchi la ufundi pia huwa linafanya analysis kumwambia mchezaji kwamba wapi uboreshe na wapi wewe ubora wako uko wapi. Kwa hiyo natarajia kuona hii competition inayokuja. Mfano kama ningekuwa mimi Selemani Mwalimu, kile kitendo tu cha kuona mimi ni namba 9 sicheze alafu anacheza force number 9, maana yake mwalimu anatuma ujumbe kwangu kwamba kuna kitu mimi na miss ambacho alikuwa anakihitaji mwalimu kutoka kwangu, lakini mwalimu ana opt kwenda na mshambuliaji ambaye sio asilia kwenye hilo eneo, kwa sababu mimi kuna vitu simple. Kwa hiyo tunagawana dakika kati yangu mimi na Mpanzu. Ilitakiwa kuwa alarm kwake. This time pia Simba kwenye dirisha kubwa, taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba wanatafuta mshambuliaji mwingine. Kwa kama kuna mshambuliaji mwingine na huyu yupo kwa mkopo, maana yake ni nafasi kweli ya kwake. Kama kweli anataka kwenda kucheza AFCON ambayo watu wanazungumzia kwamba anahitaji kupata game time.
Ndio. Ndio.
Game time huipati kwa kuandika barua, Juma, kwamba bwana mimi naomba tu kucheza. No, watu wanaona namna ambavyo una perform kwenye timu na namna ambavyo unaisaidia timu yako, ndio unapata nafasi. Kwa hiyo ni kazi kwake kuhakikisha kwamba huu msimu anafanya nini.
Ngoja ni hii kama tutapata view wa Simba hapa, Ahmed ashiki simu, ngoja nimtafute Magori hapa, kama atakuwa kwenye position nzuri tuzungumze naye. Kwanza Simba wamepata msiba. Kuna hii taarifa ya mwalimu Haura naye watu wananiuliza sana.